Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu yangu mpendwa, na kuomba mimi mwanabolisa nisikilize dakika hizi chache. Naitwa Harith Othman, ni mwanenu, ni ndugu yenu, ni kaka yenu, ni mjukuu wenu, ni baba yenu na kadhalika, inategemea wewe ulipo, lakini ni raia wenu. Hili ni ombi rasmi kwa viongozi wote wa kitongoji cha Usongwi, mtaa wa Bolisa, lakini viongozi wote wa kata ya Bolisa, viongozi wote wa Kondoa mjini na viongozi wote wa wilaya ya Kondoa na hata mkoa wa Dodoma na nchini kote. Ninaposema viongozi, namaanisha kila ambaye ni kiongozi kwa namna yoyote ile. Na waombeni tushiriki kwa pamoja katika zoezi la kuzindua Matunda Zone tutakalolifanya siku ya Jumamosi kijijini Bolisa tarehe 13. Kwa heshima yenu na waomba. Matunda Zone ni maeneo ambayo tumepanga kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Ibn Mruma. Naam, na kulingana na mahitaji kupanda matunda mengi katika maeneo hayo, na katika zoni ya Bolisa tunapenda kupanda miti ya matunda isiyopungua 100,000. Nikisema zoni ya Bolisa namaanisha kata zote za Kondoa mji pamoja na kijiji cha Baura, Bubu Changaa, Mnenia, lakini pamoja na eneo la Kelema. Ndugu wapendwa, zoni zingine ni pamoja na Kibaigwa Center, Makambako Junction, lakini na zoni nyingine pia kule mkoa wa Njombe pamoja na Tunduma Bandaries, Mpanda Highland, Tanganyika Beach pamoja na zoni ya Bariadi Flat. Lakini zoni nyingine pia katika mkoa ule wa Simiyu. Zoni nyingine ni pamoja na Magugu Pathway pale mkoa wa Manyara, kwa Mdolwa Basin mkoa ule wa Tanga, Korogwe kule. Zaidi ya hapo ni Nduguti Panel kule kwenye mkoa wa Singida eneo la Mkalama, lakini nyingine ni kule mkoani Kagera. Wana al-Aiza, ndugu wapendwa, hizi zoni ni maeneo ambayo tumepanga kupanda miti mingi ya matunda. Tunapandaje? Kwanza mimi mwenyewe napanda kwenye maeneo yangu, kisha nahimiza watu kupitia misikiti, kupitia mitaa yao, kupitia vikundi vyao, kuwahimiza na kuwashajiisha na kuwasaidia kupata mbegu na miche ili wapande miti ya matunda katika zoni inayoitwa Bolisa Corridor yenye vijiji vingi na eneo kubwa kama tulivyosema, kuanzia Kelema mpaka Mnenia, lakini kwa upande huu wa Bubu Changaa mpaka mashariki upande huu wa Baura. Naam, eneo hili tumependa kupanda miti zaidi ya 100,000 ya matunda. Hili ni eneo la mjini, kwa hiyo ni kuanzia katikati ya mji, maeneo yote ya mashule, misikiti, maeneo yenye makanisa, maeneo yenye hospitali, zahanati, vituo vya polisi, maeneo ya mabenki, maofisi ya chama na vyama mbalimbali, hivyo hivyo maofisi ya mitaa na nini. Miti ipandwe kwenye maeneo hayo, pembeni mwa barabara na kadhalika. Kama tulivyosema hapa, tunafuata baadhi ya miji duniani ambayo wamefanya namna hiyo na kuhakikisha kwamba miti yote na miji imekuwa kama misitu, miti kila sehemu, lakini miti ya matunda. Hiyo iko miji mingi yani duniani ya namna hiyo, na miji hiyo utaona watu hawaagizi matunda kutoka sehemu yoyote, inapatikana hapo hapo mjini, mahoteli na kadhalika. Ndugu mpendwa, na kuomba wewe imamu wa msikiti wowote katika maeneo haya, lakini naomba ndugu yangu mjumbe wa shina katika maeneo haya wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, lakini nakuomba mjumbe wa serikali za mtaa katika maeneo yote haya, mitaa yote, lakini wenye viti, watendaji wa mitaa na wakata, na waomba viongozi wote, niko chini ya miguu yenu, ingawa mkitazama hamnioni, lakini hisia ni kihisia.
Niko chini ya miguu yenu, yani namaanisha nazungumza na nyinyi kwa unyenyekevu basi, na kwa upendo na kwa mahaba na kwa nia safi isiyopinda, kwa nia iliyonyoka kabisa isiyopinda, kwamba nia yangu ni kupanda miti, nia yangu ni kupanda miti. Na tumefanya kuanzia Bolisa na jina Bolisa kwa sababu tu Bolisa ni kwetu, na kama nilivyoambia asili ni pale alipofariki mama, tukaona kwamba tutoe sadaka, na miongoni mwa sadaka tukasema tupande miti ili iendelee kumpa malipo huko na walipa. Na wewe fanya hivyo, fanya hivyo kwa ajili yako, kwa ajili ya marehemu mamako, babako, ndugu yako, lakini fanya kutaka thawabu moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baina yangu mimi na kifo, ndugu yangu mpendwa, kuna zero distance. I'm very sure, sibahatishi katika hili. Na naamini na wewe pia ni hivyo hivyo. Na kitakachosaidia huko mbele ni kile ambacho tulichokifanya huko nyuma, yani sadaqatun jaria. Na tumesema miongoni mwa sadaka zilizosifiwa sana na zilizohimizwa kwenye Qur'ani ni pamoja na kupanda miti. Sadaka ambayo haihitaji tajiri mkubwa, mtu mwenye cheo kikubwa, mtu mwenye umaarufu mkubwa, hapana. Wala huhitaji kwenda mbali, hapo hapo ulipo unaweza ukapanda mti, au kwa uchache, hata kama huwezi, unaweza ukatunza mti au mmea wowote ulioko mbele yako. Fanya hivyo, utakuwa umetimiza lengo na utakuwa umepata mithawabu mingi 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 hapa duniani na akhera. Utakuwa umesaidia watu kupata matunda, kupata miti, kupata mbao, kupata hewa safi na kutunza mazingira, kusaidia uletaji wa mvuke wa mvua na kadhalika, kukinga upepo na vimbunga. Faida nyingi nyingi tu utakuwa umeleta kwa watu wa sasa na watu wa baadaye. Mimi narudia kukuomba kiongozi, madiwani wote na waombeni, na waomba tu kwa sababu ya mahitaji yaliyoko, wala siwaombi kwa sababu ya mamlaka yangu kubwa, hapana. Na nakuomba wewe bitawadhu wa jamil, usiangalie mimi, wewe angalia mahitaji, kwamba tunahitaji kuwa na vivuli, tunahitaji kuwa na matunda. Basi nakukumbusha tu, nakuomba. Lakini pia nawaomba waheshimiwa wabunge wetu, diwani wa Bolisa Ramla, shirikiana na sisi, Mheshimiwa mbunge Makoa Ali Yu, shirikiana na sisi 100 kwa 100, na Mheshimiwa Mariam, shirikiana na sisi na kuomba sana. Miti hii itawasaidia watu. Najua mnafanya mambo mengi yanayowasaidia watu leo na kesho na kesho, lakini tazameni miaka 10, miaka 5, miaka 20, 30, 50 ijayo. Na nakuomba ndugu yangu mpendwa, katika kupanda miti tazama sababu za miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 100 ijayo, miaka 1000 ijayo, miaka milioni ijayo huko katika pepo ya Mwenyezi Mungu huko mbele utakapokuwa unalipwa malipo makubwa sana huko. Tazama huko, na sababu za sasa usiziangalie sana, zisije zikakuzuia, usije ukaona nimechoka, baridi, kwa nini aseme Harithi? Nakuwa mimi nataka niwaambie si chochote wala si lolote kwenu. Anayetaka miti ipandwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ninachofanya ni kukufikishia tu kile alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiipanda huungani na mimi, unaungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho wa siku ukipanda unisaidii mimi, unajisaidia wewe, unasaidia taifa, unajisaidia wewe na kizazi chako mpaka huko mbele. Huwezi kufanya jambo bila kuwatumia viongozi, na katika mambo yangu yote napenda kuwashirikisha viongozi wa ngazi zote. Lengo letu ni nini katika kufanya hivyo? Ni kuwashirikisha watu kihisia na kimada, wawe pamoja na sisi na kutaka baraka kutoka kwao, kutaka wema wao, kutaka uzuri wao, kutaka maombi yao. Naomba basi tushirikiane katika hili kwa leo na kesho, na kama tulivyosema Jumamosi hii tunazindua upandaji wa hiyo miti Bolisa. Tukizindua ndugu zangu tarehe 13, tushirikiane. Tunachofanya sisi ni kwa baraka ya Bolisa ambayo imesababisha hivi tunavyozungumza miti imepandwa mingi mkoa wa Mwanza kutokana na wito uliotolewa Bolisa, na hivi karibuni miti itapandwa mkoa wa Simiyu kwa wingi. Tumepanda miti Kibaigwa kwa wingi. Kwa sababu gani? Ya dawa, kwa sababu ya kwenu nyinyi na misaada yenu mnayotoa nyinyi na kule kujitokeza tu. Endeleeni kufanya hivyo, himizaneni, himizaneni, ninawaombeni msihimizane kwa kutumia maneno yangu, himizaneni kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume, lakini hata nature tu, kwamba miti inahitajika, mbao zinahitajika, vyakula vinahitajika, matunda yanahitajika. Naam, hivyo tu. Au hata serikali nayo inatuhimiza tutunze mazingira yetu, tupande miti, tulinde miti, uoto, tuepushe mmomonyoko na kadhalika. Tunazungumzia mmomonyoko wa maadili, lakini kuna mmomonyoko wa udongo, ndugu wapendwa, makorongo, vitu kama hivyo, rutuba.
Tuendelee kurutubisha maeneo yetu ndugu zangu. Kwa heshima kubwa nawaomba nyote nyinyi, mkuu wa wilaya, mkuu wa jeshi la polisi katika wilaya, jeshi la magereza, RPC, lakini RC pia wa mkoa wetu huu wa Dodoma, nawaomba mashehe wa wilaya, mashehe wote wa wilaya, wa kata zote na madiwani, nawaomba na wenye viti wa serikali za mitaa ya mitaa yote na mashehe wa kata na wenye viti wa vyama wa kata na makatibu na kadhalika, na wajibu wa baraza la mashehe na kata mbalimbali, wilaya na nini, na viongozi wa makanisa, viongozi wa tamaduni, viongozi na waomba wa tamaduni, viongozi wa timu za mipira, viongozi wa vyama vya wafugaji, vyama vya walimu na kadhalika. Mimi naomba kwa sababu nyinyi mkituelewa, walio chini yenu, hata viongozi wa vikundi vya ngoma za kienyeji, kwa sababu mnasei kwa wenzenu. Yaani akiona mtu atauliza, atakwambia eti nimesikia hii, lakini wewe lifikishe vizuri, lipeleke vizuri. Na waombeni tushirikiane kwa pamoja wote. Niko chini ya miguu yenu, nasisitiza, ingawa hamnioni, lakini niko chini ya miguu yenu kwa hisia. Na mimi nawaambia kwamba Allah Mwenyezi Mungu mtukufu hawezi kuangusha chini juhudi zenu. Na nyinyi mnachofanya ni kuweka mti wa awali, miti ya awali, mnasimika, mnaweka asasi, mnaweka msingi, mnaanzisha, mnaweka jiwe la msingi. Allah ataleta wa kusambaza juhudi hii nchi nzima, wa kusambaza juhudi hii sio nchi nzima tu, Afrika Mashariki na hata Afrika nzima na duniani kote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo safi sisi, mimi na wewe, tushirikiane pasina kuangalia kulia wala kushoto. Mti ni wa kwako, utapanda wewe, utakaa shambani kwako, utapanda utakapotaka, utapanda utakavyoona, aina ya mti utakayotaka. Na naomba sana viongozi wa serikali, na washukuru wale tunaosaidiana nao, na washukuru sana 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 wakala wa misitu Kondoa, na washukuru sana sana, lakini maafisa, mkurugenzi mkuu wetu wa wilaya namshukuru sana, lakini katibu wa CCM na mwenyekiti wa CCM wa wilaya na wote wa kata mpaka wa mitaa, nawashukuru sana na kuwapongeza sana, na wazee wote wa vijiwe vya Kondoa na kata ya Bolisa na vijiwe mbalimbali, na washukuru walimu wa madrasa na maimamu, alfu alfu alfu, milioni milioni milioni, bilioni bilioni na trilioni. Shukran. Ndugu yenu Harith Othman Nkussa Sanda na Hatu Ibn Mriba, tukutane Bolisa Jumamosi 13 mwezi huu wa 7 2024, na baada ya hapo tukutane mikoa yote Tanzania.